Mwingine jana nakemea pale, anasema
Another one, I was rebuking a demon yesterday there.
mimi ni dada yake.
She's saying, I am her sister.
Nikamwambia toa umbea wako hapa.
And I said, remove your gossip here.
Toa umbea wako hapa. Wewe unasikia maneno kwa waganga na kwa watu wanasema na unayaleta yamejaa kichwani.
You hear the words from witches and they filled your mind.
Umenielewa? Nataka uwe na ufahamu unaojitegemea katika neno la Mungu.
I want you to have the separate understanding that is standing in the Word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi dada yake na nataka kumuua, anamtaja na jina, nikamwambia ondoa umbea wako hapa.
I'm her sister and I want to kill her. She was even mentioning the name. I said, remove your gossip.
Kwa nani amekuuliza majina hapa? Nani amekuuliza umetoka wapi?
Who asked you who asked you where you are coming from?
Hakuna hata aliyemuuliza umetoka wapi.
Nobody asked even where she was coming from.
Hakuna aliyemuuliza wewe ni nani.
Nobody asked her who you are.
Ni kwa sababu huyo mtu amejaza moyoni mwake
It's because that person had filled her heart.
maneno mengi aliyoyasikia, na hisia zile usipozicontrol.
Most words that she heard and those feelings, if you don't